Mimi ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu nikiwa katika hii madhabahu ya hema la maombi. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nimehudumu sana, sitaki nikuwe mimi nitahubiri. Mimi nataka tu nikuguzie tu neno moja la kukupea nguvu ama la kukupea support kwa hiyo msemo ambayo nimekupea kwamba ni mwaka wako wa kutimiziwa maombi ambayo ulikuwa unaombana na haijatimiziwa. Lakini kuna mtumishi wa Mungu nataka sasa hivi atakuja aendeleshe injili. Bwana asifiwe. Na usikuwe mjinga wa kiroho. Unajua kuna watu ambao wajinga. Yaani tumechinja vizuri na wewe alafu tuache tukitoa ngozi tukule nyama. Wewe unaenda ati umeimba sasa umetosheka. Unajua, sijui kama umewahi jua reason ambayo inafanyanga upate haupendi neno ama upate ukiwa katika neno unapata usingizi. Umewahi jua reason ni nini? Niambie nikwambie. Niambie nikwambie. Umewahi jua ni kwa nini unapata haupendi neno? Sasa hivi unaweza kupata watu wametoka wameenda. Yaani amewacha ni kama kuacha ng'ombe imechinjwa vizuri. Alafu sasa hivi imetolewa tu shingo hivi unaona kichwa kwa unaenda. Badala ya kuangalia nyama ichinjwe ni kule nyama. Wewe unaiona tu imechinjwa unachomoka. Reason ambayo inafanyanga upata uko na maumivu fulani ya kusikiza neno. Juu shetani anajuaga ukishajua neno, hiyo ndio kitu ambacho inaweza fanya ujue secret zako za kubarikiwa ama utajua baraka zako zinafaa zitoke wapi. That's why unapata ile ulale ama upe hauna haja na neno. Ndio unaona hata watu wengi wana Bible. Juu unaweza pata mtu Bible kuangalia hivi kidogo anachoka mpaka analala, anaanza unasikia umechoka. Lakini ukishika story ama gazeti unapata unaisoma vizuri sana, haikusumbui. Haikusumbui. Hiyo inakuwa ni vita vya kiroho. Ninasikia kuna vita vya kiroho. Wewe mwenyewe unatandikwa vita za kiroho lakini haujui. Kwa sababu shetani anajua vyema. Ukishika hii Biblia uizubailie mara nyingi, hata simu yako uliweka kwa Bible ya simu, utapata secret za kubarikiwa kwako. Na hiyo nataka uwe masikini kama vile ulipata baba na babu na nyanya na wapi walikuwa masikini. Anataka uishi hivyo. Na anajua kabisa huyu jamaa akipata chance ya hii, akipata chance ya hii, atajua secret na ataanguka mpaka ataenda na mahali penye hafai kwenda. Bwana asifiwe. Hebu ambia wewe mwingine kwa mjanja. Usitorokeane neno wakati unasikia kuna neno. Hapo ndipo kuna secret ya baraka yako. Bwana asifiwe. Yes, hiyo ndio secret ya neno. Na hili neno ndio linafanya watu wengi sana wanainuliwa, wenye unaona wameinuliwa. Kwa sababu walishajua siri. Bwana asifiwe. Nataka kukueleza mambo kidogo katika kitabu cha Mithali 3. Mithali 3 tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Sitaenda sana, nilikuwa nataka nisome mistari mingi lakini sitaki kusoma mistari mingi. Na hapa hii mistari inasema hivi. Mithali 3 mstari wa kwanza inasema hivi: mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Hebu pigia Mungu makofi mazuri. Maandiko haya yanataka kukueleza vizuri. Unaona ile msemo nimekupea kwamba unaongojea sasa matokeo ya maombi yako. Kuna condition kwa Mungu, kuna na terms and conditions apply. Bwana asifiwe. Lazima kuna vitu utatenda ndio Mungu aanze kukuonekania. Kitu cha kwanza, umpende Mungu. Kitu cha pili, ukuwe na bidii sana kutaka kujua vile Mungu anapenda na vile hataki. Yaani ujaribu kufuata zile masharti za Mungu. Ukianza kutilia maanani mambo ya Mungu, mambo yenye unadhaniana ati zinatafutwa na watu ati mtu anaenda anafungua duka ati unadhania bidii yake inafanya apate pesa. Hapo ndipo utakuja kugundua, ukishamtumikia Mungu vizuri, utagundua unaweza fungua hata supermarket yenye inajaa hii nyumba na ukose kuuzanga. Umeifungua umeiweka, lakini hauna customer. Hiyo inamaanisha nini? Kuna kitu hakuna kwa hiyo supermarket. Bwana asifiwe. Kuna kitu inaitwa kibali ambacho kinatokana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hapo Mungu anakupea secret mapema, anakuambia ndio akutimizie mambo yanayotaka kutimizie, lazima ukuwe mtiifu wa mambo zake, yaani ujaribu kufuata laini yake. Usikuwe mgaidi, usikuwe mtu mwenye hataki kuambiwa. Sio kama wewe mtoto mwenye hataki kuambiwa maisha yake inapoteana na hakuna siku anakuwa mtu wa maana duniani. Hivyo hivyo ndivyo pia kwa ulimwengu wa kiroho. Kama umekosa kuwa mtoto mzuri kwa Mungu, ni vigumu sana akufanyie mambo mazuri kwa sababu wewe ni mgaidi. Wewe ni mtu ni kichwa ngumu, ni kama vile unaweza kuwa mtoto mgaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kwenda level nyingine, hebu jaribu sana kuangalia njia zako Mungu. Kuwa mtiifu. Usikuwe kama jamaa mmoja.
Alikuwa anajifanya sana kwamba akiongeleshwa hasikii, anataka kila kitu akae maisha yake yenye anataka. Yaani hataki kukaa venye wanadamu wengine wanakaanga. Huyu jamaa kama ni longi aliamua akaleta ushenzi yake akasema ile longi hata ifungiaga mbele, hata ifungiaga nyuma. Shati pia akasema yake itaangaliaga nyuma. Bora amevaa. Ukimuuliza kwa nini anakuambia bora nimevaa. Si nimevaa nguo bora sionekani. Nguo akuuliza swali, nguo inakuwa ya kazi gani? Ni ya kufunika uchi. Na sasa hata kama nimefungia nyuma na hata kama shati nimependua nyuma, si bado imenifunika. Sasa mtu akikwambia basi utamwambia basi sawa. Si utamwambia basi sawa. Yule jamaa siku moja ndio hiyo gaidi yake na alijitaka mnati huyo jamaa. Anafungia longi nyuma. Shati anafungia vitaki kama ile yangu ndio naona vitaki kwa vile anaifungia nyuma. Jamaa siku moja alipenda kuona na bike, alikuwa mtu wa bike. Ni mnati mwenye anaendesha bike. Hakuwa na gari. Wakati ni mtu kama yeye alipata gari bike hivi. Kwa sababu tunaona bike yako tu itakwambia mtu level yake hata baiskeli haiwezi pita. Hata baiskeli huwezi jua kabisa kama ni yake ama alinyara mtu. Bwana asifiwe. Huyu jamaa siku moja akateremka mahali, alikuwa anapenda pia kuendesha baiskeli mbio sana. Na watu walimwambia, jamaa, wacha kuendesha bike na mbio nyingi hivi, itakuja kukuvunja vunja, itakuja kukuangusha, itakuvunja. Anasema hapana bwana, wewe wacha bwana, mimi ni mtu bro. Mimi ni mtu acrobat, nilifanya kazi hata ya acrobat. Hii kitu yetu ya kuisha mimi. Sasa siku moja kwa bahati mbaya alienda akapata kamteremko kakamshinda ujanja, akaanguka kwa mtaro fulani ilikuwa kubwa sana hapo. Wakati alianguka, Wasamaria wema wakaamua waende wasaidie jamaa, waliona jamaa ameanguka. Kwanza kupata jamaa, wakapata jamaa ameanguka hadi shingo imependuka. Bwana asifiwe. Shingo yake wakaona imependuka. Sasa wakati waliona shingo yake imependuka, wakaamua kurudisha kichwa ikae vizuri, at least asiumie sana. Wakaona hii shingo inafaa irudishwe kwao. Wakaanza kung'ang'ana, jamaa amezirai. Kumbe hajakufa ni kuzirai, amezirai kwa sababu alianguka na nguvu sana. Sasa majamaa walifika pale wa kwanza, wakajaribu kumtengeneza shingo yake. Sasa wanataka kurudisha kichwa iangalie penye vitaki iko. Jamaa akaanza kupiga nduru. Na kabla hawajamvunja kwa sababu ilikuwa inaelekea kuvunjika, jamaa mwenye anamjua akakuja akaambia hao watu, hapana, huyu jamaa ni kuanguka ameanguka hapa yeye. Na nikupendua umependua shingo yake. Akamwambia hapana, msipendue mtamuua. Huyu jamaa anakuwa jamaa mwingine mgaidi mgaidi. Yeye alisema nguo yake atafungiana nyuma. Sasa wewe unaona ameanguka, sio kwamba kichwa yake ilikuwa imependuka. Sasa mtamvunja shingo kwa sababu kichwa yake tu imekaa hiyo iko tu sawa. Ni venye akafungia na shati yake na longi yake anafungia juu. Hiyo ndio shida ya kujifanya mgaidi na kujifanya mjuaji, kujifanya kichwa ngumu. Hebu ambia mwenzako, wacha kuwa mtu kichwa ngumu. Utakuja kukufa bure kwa sababu ya ugaidi. Bwana asifiwe. Hebu sasa angalia jamaa angekufa kifo ambacho kilikuwa chake. Hebu imagine majamaa wanajaribu ati kumsaidia, akiwapendea kichwa iangalie huko penye ameweka vitaki, kumbe ako tu sawa, ni venye amefunga shati vibaya, kwa sababu yeye hataki kufuata masharti, hataki kukaa venye mwanadamu wa kawaida anafaa kae vizuri, anataka kukaa na tu mambo twake private kwa ugaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa sasa naye Mungu anasema hivi kwa hiki kitabu cha Methali 3 mstari wa kwanza, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Hapo ni Mungu anajaribu sana kukusisitizia. Alafu hapo mstari wa pili anasema, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Si umesikia ukitii, by the way, kutii na ndio ile sheria ya kutii pale kwa Bible inakuwa imewekwa ikiwa ya kwanza mtu akiwa mtoto. Maandiko inasema hivi, enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hii ndio haki. Watii wazazi wako, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Alafu inaendelea inasema, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Hiyo ni kumaanisha garantia ya kwanza kuishi hii dunia miaka mingi. Ya kwanza unapewa mtihani ya kwanza, kutii mzazi yako. Kutii mzazi wako. Hiyo ndio garantia ya kwanza ya kugarantia utakaa miaka ngapi duniani. Ukishindwa na hiyo, sikudanganyi, hauwezi enda sana. Hauwezi enda sana. Tuko na wewe tu siku kidogo, wewe tu ni kama kapita vile tunaona. Any time unaweza kutuacha kama ulikuwa mtu wa kusumbua wazazi. Kwa sababu garantia ya miaka sio ya kuombewa. Hautakuja hapa hema la maombi nikuombee. Hapa hema la maombi utakuja nikuombee. Anga ya laana ya umasikini kuondokea na uanze kupata maisha yako imeanza kubadilika. Lakini kukuombea ukae miaka mingi, Sitakudanganya kuna mtumishi wa Mungu atakuombea akuongezee miaka. Hakuna. Miaka yako itaongezwa wakati utatii wazazi wako. Bwana asifiwe. Na uwapende na usiwadharau hata kama ni wazee. Juu wengine wanatupaka wazazi wakiwa wazee. Ati mzazi akizeeka sasa wewe nini maana kujipia shughuli, mwingine anaenda Nairobi, mwingine anaenda ng'ambo, anaenda Amerika, US, haukuji. Juzi kuna mwingine ili happen hivyo. Watoto wamemwacha wanaenda wote ng'ambo. Hawashughuliki, hawakuji. Wanaenda maisha imekuwa mzuri sana ng'ambo. Mambo imenyoroka kunyoroka. Wanakaa huko maisha ya kizungu. Watu wamekaa hivi ndio mzee wa hiyo boma wakiwa na bibi yake ambaye sasa ni nyanya na babu. Akauliza sasa, hawa watoto yako waliamua tu watupe kabisa. Hawatawahi kuja nyumbani kweli. Ati kwa sababu walienda Amerika. Unajua mzee alichora namna gani? Aliamua kuwapigia simu na kuwaambia kwamba wakuje, mama yao wamekufa. Sasa wacha uone vituko. Watu wakisikia mama amekufa, hata kama wako wapi, watafanya mbinu zote wafike. Yaani mazishi ndio ya maana kuliko kuja kuona huyo mama akiwa hai, kuona huyo baba akiwa hai. Huyo mzee akawaambia, mama yenu amekuja, mama yenu amekufa. Na hapo hapo wakaanza kupanga safari. Kila mtu mmoja alikuwa US, mwingine alikuwa Australia, wakakommunicate kila mtu akiwa penye alikuwa, safari ya kukuja. Hiyo haikosi, hiyo haiwezi kosa. Mazishi haiwezi kosa. Wakakuja wote na wakakusanyika kiwanja ndege moja, ni kama hata waliambia walipata kiwanja ndege moja, wakakuja wakiwa wote watatu. Kukuja wakafika kwa gate. Ai, wakaangalia wakaona baba yao kidogo, wakaona mama yao kidogo. Ai, sisi tunaona vibaya ama ni nini? Wakasema wacha tuingie vizuri, tuangalie vizuri. Kama sio wakaingia vizuri. Kwenda kwa nyumba kwa kuangalia ni mama ako bado hai. Ai, wakauliza mzee, mzee, ni nini wewe bwana umetuambia mama yetu amekufa? Akamwambia hapana, mama yenu unajua ni moyo alikufa, alikuwa amekufa moyo sana kwa sababu yenyewe mnamtupa. Sasa unaona umekuja, alikuwa amekufa moyo sana. Eh? Unaona vile wakakuja wote kumzika mama yao. Baba yao akamwambia alikuwa amekufa moyo. Ndio ilifanya yaani moyo wake ulikuwa umekufa kabisa. Juu ya venye mmemtupa. Mmefanya vizuri sana, mmekuja, nimeshukuru mmekuja. Nilikuwa nataka kuona tu. Hivyo tu venye nimeona nimefika. Wazazi wetu hata wagonjwa wakitaka pesa zetu, hata sio kitu wanataka chetu, wanataka tu kukuona. Wewe ni mtoto yake, hata ukizeeka uone wewe umekuwa mkubwa sana au umekuwa mnene kuliko, umenona kuliko. Yeye akona, yeye anakuona ukiwa katoto kadogo, anakuona venye ulikuwa tu kadogo, anakupenda, anataka tu akuone tu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tupende wazazi wetu, tutii wazazi wetu, tutii Mungu, kwa sababu wakati unataka kubarikiwa hautakuwa mtoto wa mtukutu na Mungu akubariki. Kuwa mtoto mzuri, nani mzuri, penda kazi ya Mungu, penda kanisa, wacha kufuata biashara wakati watu wengine wako Jumapili. Hata sisi naambia hata watu, mimi mwenyewe nikienda kazi Sunday, Sunday by the way inakuwa na pesa sana, na kuna hizo inafanyanga ikuwe na pesa, ndio confuse usiku ukienda kutumikia Mungu, kwa sababu mara zote ambayo zinajua ukimtumikia Mungu utaenda mbali kuliko kiwango yenye utaenda ukienda Sunday wakati unaenda kufanya biashara yako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hiyo inafanya unapata katamaa Sunday. Na unajua naye Mungu huwa habishani. Utaendelea kazi siku zote saba. Ama hiyo Sunday unakataka kwenda kanisa, ndio itakuwa kukupea pesa peke yake. Sema upate pesa kabisa. Lakini hizi siku zingine sita zenye ndizo zingekuwa zako, akunyang'anye zote. Unataka unaambia zote ndio sota kwa. Mimi nataka soko zote, hakuna soko yenye inanipeleka vizuri. Kazi inanikaukia bwana. Lakini Sunday peke yake ndio nafunguka. Kumbe Mungu aliyesumbuana na Mungu, na wewe hujui. Umekuwa adui ya Mungu bila kujua. Bwana asifiwe. Unapata wewe uko job na watu wengine wako church. Si hata sisi kazi hatuwezi enda pale, tunaweza enda, lakini tunaamua kusacrifice, tunaitoa hiyo kama dhabihu. Tunasema huyu Mungu mwenye ametuweka hai, uhai hatulipishi. Huyu Mungu mwenye ametupa hizi siku sita na yeye amesababisha upate mpaka nguvu ya kufanya hizo kazi siku sita. Hii siku moja itoe kama dhabihu, ni dhabihu unatolea Mungu. Enda umheshimu Jehova, unastahili. Hata kama pesa ziko, wewe ndio mkubwa kuliko hizi fedha. Wewe ndio mkubwa kuliko hizi fedha. Ukienda sema uhai wangu uondoke hata saa hii, dakika hii utaondoka. Ukishajua hivyo, hautawahi kosa kwenda kanisa. Hautawahi kosa kwenda kutumikia Mungu, kwa sababu unajua yule ambaye unamtumikia anaona. Wakati unamheshimu anaona, na itasababisha akufikishe kiwango chenye kwa bidii yako ile unakimbia kimbia na kazi, sijui kujishughulisha na kazi, kwa bidii yako kuna kiwango hawezi fika kama Mungu hajaamua ufike. Mungu akiamua ufike kiwango cha juu, akiamua utafikisha milioni 5 baada ya miaka 3 kabla haijaisha, utafikisha. Lakini akiamua hautafikisha, unaweza zeeka kutafuta pesa na uamkane mapema na ufanyage kazi ngumu kama watu wa mkokoteni na hupati kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utajiri kupata mpaka fedha na dhahabu, ama kazi yako 50 mahali, lakini kuna moja inauzana sana. Si ati ni nini nini nini. Huyo mtu ni kitu ako nacho kinaitwa kibali. Na hicho kibali ukikipata, nimekuambia dakika nyingine, haijalishi kwa watu wangapi wanafanya biashara unafanya. Unapata automatic kazi yako ina flow. Kwa sababu Mungu anaangalia umemhudumia aje, umekuwa ukimtumikia aje, umekuwa ukimheshimu aje. Hizo vitu zote akiangalia, kuna wakati itafika tu wewe kitu ile utaweka anaipatia tu kibali. Unapata tu una flow. Watu wataulizana huyu mtu nini anatumiaga? Kwa anakuwa na nini? Lakini Mungu ameangalia, anaona hakuna siku umewahi kumhaibisha. Umekuwa mtoto mzuri, umekuwa mtu wa kumheshimu, ulikuwa unamuomba bila kuchoka. Wakati unapata chance ya kumwomba ulikuwa unaendelea kumulilia, unaenda kwa kazi yake. Ukifika kanisani hata kama umeanza kubarikiwa, unajua tena kuna kitu kingine Mungu anachukia. Mungu akijua kwamba atakubariki, atakufikisha kiwango cha mamilioni. Kama ni kazi ulikuwa unafanya kwa nyumba ya Mungu, tuseme for example ulikuwa praise and worship. Uanze kudharau kuona praise and worship ni ya watu hivi hivi, ni ya watu wako chini. Uikatae uanze kukaa hivyo, ukae hata huko nyuma. Hiyo madharau inaweza fanya Mungu akose kukubariki. Mungu anapenda sana unyenyekevu. Hiyo ni kitu kingine anaangaliaga sana. Unyenyekevu ni kitu anaangalia kwa kiwango cha juu sana. Moyo wako unafaa utengeneze. Daudi wakati alipogundua utajiri unaweza fanya makosa na Mungu, alililia Mungu akamwambia, Jehova, kwa sababu hakika ninataka unibariki na unifikishe kiwango cha juu, na tayari umeshanipea mpaka nguvu ya kuwa mfalme, ninakuomba uniumbie moyo safi. Kwa nini akasema aumbe moyo safi? Kwa sababu alijua mtu akiwa bilionea ni rahisi sana kuchukia ama kukosa kuona Mungu. Ni rahisi sana kuchukia mpaka wale watu wa chini kuwaona ni watu bure. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa mtu mwenye kuwa na roho nzuri, hata ukifika mbele ni milionea kiasi gani, hautadharau mtu wa kawaida. Utamwona unamsaidia kwa upendo, na akikwambia kwa shida unamsaidia kwa sababu utasema Mungu alinipea hizi fedha mingi ndio niweze kusaidia watu kama hao. Na hiyo itafanya Mungu akuzidishie hata na zaidi. Watu watapata wewe kutajirika, unazidi kutajirika, haurudi nyuma. Sio kwamba uko na bidii sana, lakini ni kwa sababu unampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kusonga sana zaidi hapo. Ninataka tu nipumzike kidogo juu hata nimesimama sana. Na nikaribishe mtumishi wa Mungu, asante kwa sababu wale ambao wako katika mtandao, lakini endelea kurekodi. Inaendelea vizuri. Tuko na sisi tunaonekana hapa kwa mtandao, tunakuwa na TV yetu inaitwa Hema la Maombi TV, na unaweza tupata kwa channel ya Sammywa Kita Kisawa. Unaweza kuta Sammywa Kita channel, utapata video zetu kule kwa YouTube, mahubiri yetu kwenye tunapeana neno, tunahubiria dunia mzima. Tunataka kutimiza ile neno Yesu alisema, mhubiri injili dunia mzima, sihubiri tu hapa tu. Kwa hivyo tunahubiria nini, na pia kuna wengine wako mbali wanazidi kusikia injili ya hema la maombi. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki kwa wale ambao wako nyumbani. Tuko hapa Eldoret, mahali panaitwa Langas, kwa ghorofa inaitwa The White Shop. Ukiwa Kisumu Road, ukiingia mahali panaitwa Kona Mbaya Langas, utakuja tu kama 400 meters. Ukitoka Kona Mbaya unakuja pia ni kama 400 meters unafika kwa ghorofa ambalo linaitwa The White Shop, third floor. Mungu awabariki sana. Mungu awapende. Mimi najua hukukuja hapa kimakosa. Ulikuja kwa sababu Mungu alijua kuna kitu anataka akuingishe ndani yako ili uweze kuwa mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Anga yako ibarikiwe. Ninatamani sana kama kabisa kabisa kutoka tuna imani tu useme hii madhabahu ambayo Pastor Sam ako hapo na ako na hiyo kibali cha baraka na cha kubarikiwa. Mimi najua Mungu wangu wa baraka. Kuna siku nilikuwa mtu wa chini sana. Watu wengi wenye wanijua wananiangalia makosa kwa vile ni mimi. Nilikuwa mtu wa kiwango cha chini hata pengine kukuliko. Lakini sasa hivi ukiweza nijua vizuri, unaweza penda Mungu wangu. Unaweza mpenda zaidi kwa sababu utajua ni Mungu wa kutoa kiwango hichi akupeleke kingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaki kwenda sana. Nataka tu unifikishe hapo kwa leo. Mungu awabariki wote, na nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu ambaye pia ni baba yangu kiroho. Kuna wakati alinilea na akawa ananitia nguvu na kuniambia nikitaka nisome kiwango kingine nikuwe mtu wa kuomba sana. Na tulikuwa tunaenda naye maombi every Friday. Mahali tulikuwa tunaenda kwa kanisa ambayo tulikuwa tunaenda, alikuwa amenifunza hivyo na nilikuwa nafuata hiyo every Friday. Tulikuwa tunaenda tunapata hata hakuna watu. Ni kanisa kubwa, lakini hiyo kesha kwa sababu watu wengi hawapendi maombi na hawapendi kulilia Mungu, utapata tu ni watu wachache. Lakini yeye nilimpenda sana kwa sababu nilijua ako na kitu moja, connection ya mbinguni anaitakana sana. Na akaniambia, Sammy, hii sio ya bure, na ni ukweli Ignatius. Mambo ambayo tumekuwa tukifanyia, kazi ambayo tumekuwa tukifanyia Mungu, hata ile ya maombi bila kuchoka, huko hata hakuna kuimba sana sana. Huko unaingia kweli unaomba maombi kuanzia kitu saa 3 hadi asubuhi. Hakuna kitu umeenda tustarehe sana huko. Kulilia Mungu, unaomba maombi mpaka unasikia yes, umemtumikia Mungu. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu alipromise atakuja hema la maombi. Na nimeshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa heshima ya Mungu, kwa unyenyekevu ninakukaribisha katika madhabahu haya. Ukuje utunenee, utusaidie, usalimie watu wa Mungu na kile kitu ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yako, Utupatie kwa sababu ninajua kuna kitu Mungu alikupea ambaye hata mimi hata nataka nikuje nikae tu hapo penye umekaa, nikuje nisikie neno na nibarikiwe, kwa sababu mimi nataka kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Pastor Ignatius atakapokuja, hiyo video utaiguza ikuwe ni kama umemalizana na hiyo, okay, uiguze isave.